Mnanisikia nachoongea leo? Unifuatilie kwa upendo tu utapata kitu. Maanake Mungu hawezi kulileta hapa bure. Mnanisikia sawa sawa eh? Kwa hiyo mimi naomba leo Mungu atupe neema ya kuelewa mambo haya na sisi tuchukue hatua. Sasa basi niseme machache kuhusiana na sauti ambayo Elia aliisikia 2003. Sasa kwa sababu nalenga sio Wakristo tu na sio waliookoka tu, nalenga na Waislamu. Kuna mambo matano tu nimepewa neema kusema. Yako mengi lakini leo nimepewa matano tu. Sawa? Kama unaelewa mengi usiseme mbona amesema machache. Hayo ndio nimepewa na Mungu leo. Katika sauti aliyopewa, jambo kubwa la kwanza lililoshangaza dunia, ambalo sisi pia hapa wa Kilimanjaro wanatushangaa, kwa nini hatujashtuka? Kwa nini hatujalitangaza? Kwa nini hatujivunii jambo hilo? Ni habari ya vizazi vya Mungu na vizazi vya kanisa. Vizazi vya nani? Vya Mungu na vizazi vya kanisa. Niseme tu kweli, nimepata neema ya kusoma encyclopedia nyingi, nimepata neema ya kuzungukia vyuo vikuu vingi, lakini kwa kweli sikuwahi kukutana na mahali palipokuwa pananifundisha vizazi vya Mungu wala vizazi vya kanisa. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 41 mstari wa kwanza mpaka wa 4, hasa mstari wa 4, pale unakuta Mungu anasema hivi, ni mimi Mungu peke yangu ndiyo mwenye uwezo wa kutaja vizazi tangu mwanzo. Ni Mungu peke yake aliyeumba mbingu na nchi ndio mwenye uwezo wa kutaja vizazi tangu mwanzo. Kwa hiyo huyu ambaye ameweza kutuambia kizazi cha kwanza cha Mungu kilianzia hapa kikaishia hapa, kizazi cha pili kilianzia hapa kikaishia hapa, kizazi cha tatu kilianzia hapa kikaishia hapa, na kizazi cha nne kimeanzia hapa. Hivi ni yeye? Ina maana ndani yake ni nani? Ni Mungu. Kwa sababu wana falsafa hawakuweza kutusaidia, wana divinity hawakuweza kutusaidia, wana theolojia hawakutusaidia, wana saikolojia hawakutusaidia.